Usisahau kusubscribe, like na comment.
Naam, hivi sasa tupo ndani ya Oxygen Pub, lakini mimi ni kama mgeni na Sam Nko atatueleza hapa kwamba Oxygen Pub ni nini.
Ya bana, ni bonge la pub ambalo ni jipya limefunguliwa hapa Buselesele. Yeah, so watu wanakula bata leo. Yeah.
Lakini Sam Nko, mbona hukunialika mwenzangu, umepiga na ringa.
Bana, mimi mwenyewe nimepata mwaliko too late. So kukualika kwangu ilitokana na muda ambao pia niliopata taarifa, lakini mimi cha kukuambia tu au kuambia watazamaji wa Geita TV ambao wanafuatilia moja kwa moja kupitia Geita TV, wawai hawajachelewa. Tukio ambalo linafuata sasa hivi kama unavyoona ni mkurugenzi ambaye anafahamika kwa jina la Polepole, mkurugenzi wa Oxygen Pub ndo anaingia ili shughuli ianze. So tuko vizuri. Yeah.
Watazamaji wa Geita TV wangependa kufahamu pia Oxygen Pub vitu gani vipya vinapatikana siku ya leo.
Kwanza mzee, kitu ambacho mimi mwenyewe kimeni impress, kwanza kuna bonge la stage. So kama unavyojua kama mimi huwa napenda entertainment, kuna bonge la stage, wamefunga taa za maana, kuna live band and stuff like that. Kwa hiyo watu waje kuenjoy tu.
Lakini pia naona watu wako na shamra shamra kweli kweli, na wengine wanatufuatilia hapa, labda pengine unawaambiaje ambao hawajafika hapa?
Cha kufanya mtu ambaye hajafika na amepanga kufika yeye hawai. Umeona? Ambaye anafuatilia kupitia Geita TV yeye hawai, hajachelewa. Bado muda upo. Yeah.
Hafla hii inakukumbusha wapi?
Bana, ni siri yangu. Ile inanikumbusha sehemu ambapo watu huwa wanapata oksijeni zao. Oxygen Pub hapa Buselesele, lakini bila kukuficha inanikumbusha sehemu moja, ni miaka kama 5 iliyopita ilikuwa Arusha kule ya, lakini kwa leo hii iko kitofauti, imeifunika ile. So waje tu wafurahie hivyo.
Na pengine ungekutana na Kasim Limbasa ungemuuliza swali gani?
Cha kufanya ni kama ulishawahi labda kutembelea sehemu ambapo watu wote huwa wanapata oksijeni zao.
E bana, mimi nawaambiaje mashabiki, Oxygen Pub pametulia. Naomba wafike kama mimi. Mimi ni mgeni, lakini kwa sasa nimekuwa kama mwenyeji kabisa kwa vitu vinavyofanyika hapo Oxygen.
Na one of the beautiful thing ni kwamba kamati iko vizuri. Nilikuona pale nje ukizungumza na kamati ya ulinzi na usalama na kamati pia ya vyakula na vinywaji and stuff like that. So wamejipanga, wako vizuri. So ni vitu ambavyo watu wengi wao wana lack, lakini jamaa wako vizuri, wamejipanga. Mimi naona iko poa.
Nikwambia kitu. Nikwambia kitu. Ukifanya hayo unafanikiwa kama Mr.
Mtazamaji wa Geita TV, mkurugenzi ndio anaingia katika pabu hii Oxygen Pub. Kama mnavyoweza shuhudia, watu wamejipamba kweli kweli, inavutia kweli kweli, ni shangwe na ndelemo kwa watu wote waliofika hapa Oxygen Pub. Hata mimi Casimilian Mbasa kwangu inanivutia kweli kweli. Unavyocheki ni familia yake imeongozana na mkurugenzi wa Oxygen Pub.
Kwa hiyo mkurugenzi wa Oxygen, piteni pembeni, piteni pembeni kwenye nzuri, ila mkifika pale katikati mtasimama kwanza, niwapatie utaratibu. Ile twende.
Naam, ni ugeni huo unaendelea. Kwa niaba ya mkurugenzi na waona wanajimwaya mwaya kweli kwenda jukwaani hapa kwa mbwembwe zote. Mtazamaji wa Geita TV, kama unavyoendelea kushuhudia, ladies and gentlemen, mabibi na mabwana wamehudhuria katika Oxygen Pub, inavutia kweli kweli, na karibuni wote katika ukumbi huu. Kwa taarifa tu ni kwamba ukumbi huu unapatikana Buselesele wilayani Chato mkoa wa Geita. Ni uzinduzi wa kukata na shoka. Karibuni.
Mbona uchezi mwanangu?
Mwanangu nilikuwa na enjoy huko mwanangu. Yaani mimi nacheza nao jamaa.
Live, yeah.
Ila nimeshamaliza lakini
Hii kitu haipo Buselesele kweli.
huyu ni nani? Ni mwakilishi wa nini huyu?
Makofi tafadhali.
Huyu aliyeingia huyu mgeni rasmi ni nani?
Huyu kabla na yeye
Nikwambia kitu, mpiga
Ataenda kukata.
tunamshusha chini, wanapanda wote.
drum, mpiga gitaa, kabla akae mahala pake.
Iko vizuri.
Tafadhali tafadhali.
Na jamaa anasema dakika 10.
Nataka uone mambo ya bendi yako mbele ya wageni rasmi. Shika kwa
Wadogo angalieni waya huo.
Jamani, wageni waalikwa wote ni marafiki. Director.
Samko, kwa mara nyingine unazungumziaje tukio hili? Na waona ladies and gentlemen, mabibi na mabwana wamehudhuria Oxygen Pub kwa mara nyingine.
Yeah. Yeah. Bana, kwanza kitu ambacho mimi nimefurahi ni kuona Hii dance ambayo mmiliki wa Oxygen anaenda kuikata. Sawa. So jamaa amechangamka, amependeza, yuko na familia yake. Yeah, wanafurahi, one of the best siku ambayo hawawezi kuisahau tena. So yeah.
Huwezi kuamini Buseresere Oxygen Pub namna hii.
Yes.
Hebu izungumze kwa mara nyingine.
Yeah. Yeah, Oxygen Pub ni kati ya pabu kubwa Buseresere au kwenye mkoa wa Geita pia inafunika baadhi ya pabu ambazo singeweza kuzipenda kuzitaja, lakini hii iko poa kwa sababu ina bonge la stage, narudia kusema tena, ina compound poa, kwa wamejipanga na kufanya pia kuongeza ajira kwa vijana, kwa sababu wasanii watakuwa wanakuja wanafanya hivyo na watu wanapata ajira pia.
Unaweza ukaniambia maredis waliopo hapo mbele wamevalia kitu gani?
Bana, kwanza wamependeza, sijui wamevaa nini, lakini ni nguo ambazo ni nzuri. Yeah.
Lakini unajifunza nini kwa mwitikio wa jamii ya hapa Buseresere? Naona watu wengi kweli kweli.
Kwanza mimi nafurahi kwa sababu jamaa anajivunia kile kitu ambacho amekuwa akikisubiri kwa muda mrefu mpaka kufikia hapa, sio kazi ndogo. So amefikia malengo, ndio maana anakuwa anafurahi. Kwa mimi najifunza kitu kwamba ni vizuri kuvumilia ili kutimiza ndoto, mwisho wa siku furahi kama jamaa. Yeah.
Au ukipata bahati ya kukaribishwa kwa mara nyingine tena, je, utagoma kufika hapa Oxygen Pub?
Sijawahi kukataa.
Mambo ni aje? Sema bendi woyo woyo. Woyo woyo woyo. Haraka haraka woye. Pole pole woye. Pole pole piga shika. Pole pole. Pole pole. Mshike mkako mkono. Huo mkono wa kushoto. Shikeni huo, ule mwingine Nyuma geuka. 1, 2, 3. Tukapokea mgeni rasmi. DJ wapeleke.
Balance hiyo taa, balance.
Oye! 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 Ya jamani, tuangalie. Sikia, piga shika, piga shika. Jamani, tunao waandishi wa habari, tunao Geita TV, tunao Star TV. Hivyo basi kwa wewe ambaye kidogo unakuwa umekuja kwenye mwaliko na sasa basi
Na mfuatiliaji wetu wa Geita TV, hivi sasa tunamwona mheshimiwa diwani anaingia, na katika uzinduzi huu wa Oxygen Pub unaendelea kutufuatilia.
tuachie nafasi waandishi wa habari. Tunao waandishi wa habari kutoka Star TV, kutoka Azam TV na Geita TV Online. Haya matukio yote yanaruka Dunia nzima. Hivyo basi tunaomba kwanza mheshimiwa Polepole, hebu mshike mkurugenzi mkono, mwambie asante kwa kuja.
Naona sasa anamkaribisha mgeni rasmi hapa ambaye ni mheshimiwa diwani wa kata ya Buseresere Godfrey Miti. Ni mbwembwe kweli,
Kila hatua
watu wamejazana kweli kweli katika ukumbi huu wa Oxygen Pub kushuhudia ufunguzi huu.
bendi, kwanza hivi. Sogee, sogee. Matron, matron. Matron.
Taratibu katika kukata utepe huu.
Shika. Sasa
Taratibu mgeni rasmi anapatiwa mkasi kwa ajili ya kuweza kufungua ufunguzi wa Oxygen Pub.
mama, sogea kidogo.
Anapata maelekezo kidogo hapo na moja kwa moja anakata sasa mgeni rasmi Godfrey Miti. Ufunguzi unakwenda sasa kufunguliwa Oxygen Pub.
2, 3.
Karibu Oxygen Pub, mgeni rasmi anasema mbwembwe na ndelemo zinaendelea hapa.
Rasmi kata yote tupate njia. Basi
Ufunguzi umefanyika sasa.
kwa muda huo
Amesema umetosha, mbona unakata yote?
mwenyekiti wa sherehe hii, karibu utufungulie sherehe yetu, kwani tushakata utepe. Karibu sana.
Na sherehe sasa inafunguliwa
Karibu kwenye sherehe yetu ya uzinduzi
na mgeni rasmi anakaribishwa
Oxygen Pub.
kama mnavyoendelea kusikia.
Kawaida ya ukumbi huwa ni watu, ndiyo maana wakati tunaandaa hafla hii tukaandaa watu wengi kusudi watangaze biashara hii, kwa sababu biashara bila kuitangaza haiwezi kuleta tija. Kwa hiyo wageni kutoka Geita, wageni kutoka Katoro, wageni wenyeji kutoka Buseresere, tunaomba muutumie ukumbi huu kwa ajili ya manufaa ya kumsaidia Polepole ili alipowekeza aendelee kuvuna.
Kuna mtu
Kufikia hapo, naomba nifungue sherehe hii, labda kama kuna mchungaji atufungulie kwa sala ili ibarikiwe. Asanteni.
Baba yetu ulioko mbinguni, Baba, tunakubariki, tunakuomba tubariki Baba, na sisi tunajikabidhi mikononi mwako. Tunaye mgeni rasmi ambaye anajua vya Kaisari mpe Kaisari, vya Mungu mpe. Ee Mungu wa rehema, tunaomba tulichomwitia hapa akakifanye, kwa sababu yeye ni mtu ambaye sisi tumemchagua na wewe umechagua kutuongoza sisi. Tunakuomba yeye Mungu Baba, bariki yeye na uongozi wake. Tunajua tunarudia vya Kaisari kwa Kaisari, tunauza bia, vinywaji baridi na vile vile bia zinazidi kushuka bei. Mungu wa rehema, tunaomba katubariki Juma Kiskaze, sema amina. Sawa, waya, waya, waya. Oksijeni benki ipo.
ni mbwembwe na ndelemo na vifijo. Godfrey Miti bila kumsahau Polepole wanaingia ndani ya Oxygen Pub kwa mbwembwe zote. Watu ni wengi kweli kweli. Ya, ama kweli leo asiye na mwana aeleke jiwe. Mwenye macho haambiwi tazama, na mwenye masikio na asikie, mwenye macho na aone. Uwanjani leo ndani ya Oxygen Pub, maajabu kweli kweli, watu wanasherekea, ni furaha kweli kweli. Na mnaendelea kutazama Geita TV. Hao ndio wageni walikwa katika ufunguzi huu, wanaingia kwa mbwembwe zote kwenda jukwani kama unavyoweza kuwatazama namna hiyo, step by step, step by step. Naziona anazisogelea ngazi za jukwaa. Mgeni rasmi anaambiwa tangulia bwana, wewe ndio. Anawapungia mikono namna hiyo, anazihesabu ngazi kwenda jukwani. Karibu mgeni, karibu katika ufunguzi huu, karibu Godfrey Miti diwani wetu, karibu. Ya, namuona mzee Humphrey Polepole na familia yake, Polepole anapanda ngazi, anasema jamani, niko pamoja nanyi wana Buseresere, sijawaacha, ajira kwa wingi, Oxygen Pub, nimekuja kuokoa na asanteni.
Wewe namuona Mandevu anaukata pale. Wacha mama dala dala. Wewe wacha, hawakujui bwana. Weka. Kweli ni ufunguzi wenye kifani, unafana kweli.
Usisahau kusubscribe, like na comment.